Tupo katika eneo hili la Chuini maarufu Chuini Car Wash, na tumekuja hapa kufuatia hii kadhia ambayo inaonekana hapa. Ni swala zuri, ni swala la biashara, ni swala la kujiwekeza kwa vijana, na vijana hapa shughuli ambao wanaifanya ni ukusanyaji wa chupa, na wakisha kusanya wanazichukua kwenda kusaga na maisha mengine kuendelea. Lakini sisi kama ni shirika la umeme tumeguswa zaidi na hii hali tuliyoiona hapa, sababu tunapoangalia hapa tunaona kwamba kuna miundombinu hii ya umeme, na kama tunavyojua hizi ni chupa ambazo tunaweza tukasema ni hatarishi kwa hali halisi ya miundombinu ambapo iko hapa, kwani inawezekana kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, kwa hivyo mtu tu ama tu kwa chochote kile kinaweza kutokezea, chupa hizi kama zitaweza kushika moto, basi inaweza ikawa ni hasara ama hatari kubwa kwa miundombinu pamoja na wakazi wa haya maeneo. Kwa hivyo tunatoa huu ujumbe kwa wananchi wote. Moja, kwanza ni kuweza kuheshimu hii miundombinu ya umeme kama sheria inavyotuelekeza, sheria namba 3 ya mwaka 2006 tunapokwenda katika kifungu cha 40E kinaeleza wazi utunzwaji, uhifadhi wa miundombinu na pamoja na yale maeneo ambayo yanapaswa kuweza kuepukwa kuvamiwa na shughuli zozote za kibinadamu. Basi sheria yetu hii, sheria mama, imeweza kutueleza vizuri. Sheria inasema kwamba katika miundombinu hii ambapo tu midogo midogo ya kilovolti 30 pamoja na 11, basi kwa uchache wake ni mita 15. Lakini leo hii tunapokuwa tunafuatilia miundombinu hii tunaona takriban maeneo mengi yameshavamiwa. Hii tunasema tu sio sawa, na kwa kweli tunapaswa kuweza kila mmoja wetu kwa hatua, kwani miundombinu ni yetu sote, sio kama labda kuna kundi fulani cha watu ndio wanapaswa kutunza na kuendeleza miundo. Kwa hivyo, moja, tuweze kuwakumbusha wananchi wote kwamba kila mmoja anapaswa kuwa ni mlinzi mzuri, lakini pia atumie maeneo haya kwa uangalizi mkubwa sana. Kwa hivyo tuwaambie kuwa wanaweka mbali, kwa sababu kuweka karibu na miundombinu chochote kile kinaweza kikatokezea, na kama tu itaweza kutokezea moto, basi miundombinu kama hii inakuwa ni rahisi kuweza kushika moto. Lakini pia wale ambao wanaendeleza ujenzi, tumeshuhudia hayo maeneo mengi, pita maeneo ndo anza foundation zinajengwa. Kwa hivyo tuweze kuomba tu wananchi wa jumla, hizi serikali za mitaa, lakini pia na zile mamlaka husika ambazo zinahusiana na masuala mazima ya ardhi, basi ni vyema sana wakashirikiana nasi ili kuona kwamba tunaweza tukaitunzaje miundombinu hii. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii kuweza tu kuwaomba mabaraza ya miji, mabaraza ya manispaa, ni vyema vitu kama hivi wakaweza kuvibaini wao mwanzo na kuchukua hatua. Kama wa kisheria basi tuweze kujua, lakini kama hako kisheria basi tuombe sana mamlaka zinazohusika kuweza kuchukua hatua za haraka ili sasa kuweza kunusuru majanga na maafa makubwa ambayo baadaye yanaweza katokezea. Tuombe Mungu tuepushie mbali, lakini hali kama hii inapokuja kutokezea moto, basi ni hasara kubwa kwa serikali, kwani miundombinu hii inapokuja kupata athari itachukua muda kuweza kurekebishika. Kwa hivyo kwa fursa hii kuweza kuwakumbusha na tuweze kushikamana, tuboreshe na tulinde miundombinu yetu.
Leo maafisa wa shirika wamepata hapa kunipa elimu kwa ajili ya miundombinu ya umeme kwa na kazi ninayoifanya. Kazi tulianza kidogo kidogo, na mshukuru Mungu sasa hivi kazi imekuwa kubwa. Kwa hiyo jinsi ilipo imetanuka, nimepata kuongeza na vijana, lakini sasa tumebidi mpaka kwenye miundombinu ya umeme tumeingia. Leo tumekuja kupata elimu kwamba tuondoe kutokana na sehemu ya transformer, sehemu ilipo nini ya umeme mpaka mbele, ili pale gari ya shirika inapokuja kufanya maintenance ipate kuingia vizuri. Na sehemu ametupa elimu kwamba tunaweza kujenga uzio kwamba ile mzigo kupitia uwezi kuelemea kwenye sehemu ya nguzo. Kwa hiyo hapo ndo tupo na tutafuata hiyo agizo fanya ili nini. Na wasi wengine wenye biashara kama hizo, wenye biashara nyingine walikuwa katika miundombinu ya umeme wachukue maelekezo ili tuende kujiajiri mbali, tuwe na lawama kwamba nini, tuweke mbali, tupate elimu tuweze kufanya jinsi inavyotakiwa na harakati ziendelee. Kwa hapo nadhani kwa sina kutokana kwanza, nimetoa ahadi kwamba kuanzia kesho nitaweka mazingira sawa mpaka siku kadhaa hivi itakuwa tamaliza na waya nimeza. Ni muda wa siku 3 tu, tunaanzia kesho mpaka Jumanne tayari, kesho Jumamosi, Jumanne tayari kila kitu. Wito na nashukuru sana kwa kuja kutupa elimu, sababu tungekaa kaja wakatuondoa na hivi na hivi, lakini wamekuja sababu na kutupa elimu na elimu tumeipokea, sababu tupo na vijana wenzangu tunaendelea kufanya hii kazi, ndio tumejiajiri.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.